Kwa wale ambao kwamba wao wazingatia haya maisha kwa kuwa ni transit na asili, mwenye akili hawezi kujalia mahala pa transit ndio starehe ya kila kitu kuliko kule endako. La, mboni lao wakaulizwa wataka chakula bite bite tukuwekee kwenye transit au ukifika? Naambia kwenye transit mpate tu bite bite, huko ukifika taka msosi wa kisawasawa. Lakini ajabu ya sisi, utakuta mtu ajua yeye hapa Mombasa uko kwenye shughuli tu ameletwa, lazima kisha arudi Nairobi, kisha ajenge hapa Nairobi akapangisha. Tutamwambia huna akili we, pa kujenga ni hoko takapokurudi. Hapa umeletwa tu attachment, lugha ya kisasa, kufanya mazoezi siku mbili tatu, alafu kazi base itakuwa ni Nairobi. Asema basi nijengeni kule Nairobi, madamu hapa nimekuja siku mbili tatu. Ndio maisha yetu ya duniani ya siku mbili tatu. Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam aliulizwa baada ya kuishi miaka na miaka, yani miaka aliyoishi Nabii Allah Nuh ilikuwa ni mingi sana, hakuna specific idadi maalumu ambayo kwamba yaweza kutuonyesha uhakika. Manake Qur'ani imeeleza tu alfu illa khamsina, na katika Qur'ani ikija aman ni miaka mizito, ile miaka migumu ni hiyo alfu illa khamsina ama. Ile miaka ambayo kwamba ni ya maisha ya hivi hivi haikutajwa. Ukiona kwenye Qur'ani kumetajwa am ni tofauti na kukitajwa sana ni tofauti, ina maana tofauti. Kiswahili utafasiri miaka, lakini kwenye lugha yatofautiana baina am na sana. Lakini alipoulizwa kaifa raaita dunia, hebu tueleze na sisi dunia, maana wewe katika mitume ndo ulisiga, yani umeishi sana. Akasema nimeiona dunia kadarin, ni kama nyumba, lahu babaini, ina milango miwili, mmeingia kwa huu katoka kwa huu, basi mmeingia kwa huku akatoka kwa huku. Subhanallah, maana hata hakuilimatiza, hata hakukaa sana katikati yake, mmeingia kwa huku akatoka kwa huku. Haya, hao waliokuwa wakiishi kwenye miaka tu ya dawa miaka 950. Sisi ni wachache tunaovuka 70 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini umuhimu si umeishi miaka mingapi, umetenda matendo kiasi gani. Hii miaka yaweza kuwa umeishi miaka midogo sana, lakini ukafanya mengi sana. Kama mwanadamu haimuathiri wewe umeishi na yeye muda gani, lakini yamuathiri wewe na yeye umemfanyia jambo gani. Waweza kuishi na mtu siku moja akakufanyia jambo miaka 100, miaka yote kawa yakumbuka. Ah, simkumbuki wewe. Oh bwana, mimi simkumbuki. Oh bwana, mimi simsahau. Kwa nini? Kwani mmeishi siku nyingi? Ah, nimeonana naye once tu, mara moja, lakini mambo alionifanyia sitosahau maishani mwangu. Naweza kuishi naye mtu miaka 50 hukumbuki lolote kwake. Sasa hii ni yatupa picha kwamba wewe usiangalie umeishi mambo miaka mingapi, angalia wewe umetenda matendo gani mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ayyukum ahsanu amala. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia khairukum, mbora wenu, man tala umruhu, ni yule ambaye atakuwa na umri mrefu, lakini wa hasuna khalas, hapo hasuna amaluhu, amali yake ikawa nzuri, amali yake njema, amali yake yamfurahisha, amali yake yaipenda, amali yake yani ako radhi kwenda kuoneshwa ile amali aliyoitenda. Lakini leo maal asafi shadidi, weza kwa mtu mwenyewe ukimwambia vipi la ukipangiwa wewe ukakutana na Mola wako, asema bado bana sijajiandaa. Utajiandaa lini? Mpaka sasa wewe Waswahili kwambia guu kaburini, lakini bado hujajiandaa. Mpaka lini?
Wewe ndo mwenye chuki, wewe ndo mwenye kinyongo, wewe ndo mwenye kibri, wewe ndo mwenye kujibagua, wewe ndo mwenye hasadi. La ilaha illa Allah. Utakwenda kukutana vipi na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Na Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu atuelezea kuhusu yeye, alimuomba Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni yauma yub'athun, kwa sababu kuna watu wajiona maadamu wana cheo serikalini, wana cheo cha kipesa, wana cheo cha kifamilia, wakaona haya ndiyo kila kitu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, hawa wote nilionao mimi ninaoizatiti kujigamba nao, hichi chote nilionacho mimi urongo. Mungu asema la yanfa'u malun, ikiwa yale mali hayakuwa ya Mungu. Si maana mali hayanufaishi, la, mali yakiwa kama mali hayana manufaa, lakini mali yakiwa yametegemezwa kwa Mungu yatafaa. Na ndio Mwenyezi Mungu akaelezea ma indakum yanfad, lakini wa ma indallahi ni zile zile zilizokuwa indana tukampa yeye, wa ma indallahi baqin, kwa sababu chochote kitakachonasibishwa na albaqi yabqa, na chochote kinasibishwa na alfani yafna. Chochote, kullu shay'in halik. Kwa sababu gani? Hakikufungamanishwa na albaqi illa wajhu, kinaofungamanishwa na Mungu nacho chabakia, hakiondoki. Sasa wewe angalia, wewe ulionacho unachokimiliki umekinasibisha na nani? Mimi nina nini, mimi nina nini, mimi nina nini? La, sema mimi nina Mungu, mimi nina Allah. Wa man kana Allahu ma'ahu faman alayhi. Man wajada Allah madha faqad, anayempata Mungu amekosa nini? Wa man faqada Allah madha wajad, anayemkosa Mungu amepata nini? Ikiwa huko na Mungu, wewe, familia yako, watoto wako, mali yako, biashara zako haziko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la shay. Na wewe ikiwa uhai wako, na ndio ukaona kila tukiswali usemaje sisi? Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Kisha tuhesabu inna salati bas wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Hizi zote wewe waishi kwa ajili ya nini? Lillahi rabbil alamin. Ya salam, kweli ikiwa wewe hizi zote lillahi rabbil alamin, hakika wewe wajjahta wajhaka lillah. Lakini ikiwa la, hizi zote innama utituhu ala ilmin min indi. Kwa hiyo sote tutaondoka, lakini angalia wewe hapa uliopo umejifungamanisha na nani? Ukijibakisha na yeye, basi na wewe utabakia. Usipojifungamanisha na mwanadamu alivyokuwa mdhaifu, subhanallah, ule kiongozi ule ana sifa kubwa, akitoka roho tuulizwa maiti iko hayaulizwi tena, governor sijui senator sijui shekhe, hakuna tena. Maiti iko akietwa msikitini hata haitwi tena maiti. Kimaliza kuswali hapa tutainuka, leteni nini? Hata si yeye, jeneza. Subhana, ha? Kwani jeneza limekuwa tupu? Lakini leteni. Maana yake yeye hafai tena, hana tena, hamo tena. Subhanallah. Yani wewe hapa hapa. Lakini kuna majina hayaondoki. Ukiwa wewe ni katika as-sabirina, al-khashiina, al-munfiqina, al-mustaghfirina, haya ndiyo majina hakika. Tujiangalie tuna nisba gani katika majina kama haya.